Ndugu na dada katika Kristo, nawaalika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, ikiwa ni Jumatatu baada ya Jumapili ya huruma ya Mungu, huruma teule takatifu ya Mwenyezi Mungu, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi kutoka Jimbo Kuu la Mombasa, Kenya. Na kuendeleza hiyo mada ya huruma kuu ya Mungu siku ya leo, naomba tuendelee kutafakari huruma hii ambaye haina kipimo, haina mwisho. Kwa Kiingereza nasema infinite mercy of God, huruma ambaye haina mwisho, haina kipimo, upana na undani wake ni mkuu sana. Na nataka kutumia Yohane, Injili ya Yohane 20 mstari wa 19 hadi 23 kama somo ambayo inatuelekeza kwa tafakari ya siku ya leo. Somo hili ni baada ya Yesu amefufuka. Kumbuka kushuka kwa Yesu toka mbinguni kuja duniani, kuchukua mwili, kuteseka, kupigwa kichapo cha zaidi ya mbwa, kutemewa mate, kutukanwa, kuvumilia yote ni kwa ajili yako wewe na mimi kuokolewa. Si kwa ajili sisi ni wazuri, bali huruma yake ambayo ina kipimo haingekaa itulie ione tukiangamia wote dunia nzima. Ndio maana ameshuka kuja kutuokoa, si kwa ajili tu wazuri, bali tulikuwa watenda dhambi waliopotea, lakini bado huruma yake haingekubali. Moyo wake haungetulia mpaka ameokoa. Alituumba kwa ajili ya utukufu wake, ukuu wake, hangekaa kutuona tukiangamia. Na ndio maana ameachilia huruma hii kwa mwanaye kuja kuchinjwa sadaka mahali pako na mahali pangu, ili si tupone. Kumbuka, mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi na wewe tunastahili kufa, lakini Mungu ameamua kutoa mwanawe pekee achinjwe sadaka. Mungu alimtoa mwanawe pekee achinjwe sadaka ili wanaomwamini watakaorudi kwa huruma hii kuu wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Kwa injili hii tunaona Yesu baada ya kufufuka, amechinjwa, ametolewa sadaka, amefuka, ameshinda dhambi na mauti. Anawatokea mitume na jambo la kwanza anawaambia amani iwe kwenu, sababu hawakuwa na amani, walikuwa na mahangaiko, walijua Masia ameuawa, walijifungia chumba cha juu wakijua Wayahudi watawashika pia wawaue, kwa maana ni wafuasi wake. Mioyo yao ilihangaika, haikutulia, walishindwa wakimbilie wapi, wachimbe mahandaki au waende wapi? Na ndio Bwana anawatokea kwanza, anawaambia amani iwe kwenu. Wanashangaa, huyu mtu alikufa, hawaamini kama ni yeye ama wanaona kivuli, ghost, na anaonesha mikono, wanaona alama, wanaona ubavu, wanafurahi mno. Biblia yasema kumuona Bwana. Na Yesu anawaambia mara ya pili, amani iwe kwenu, na wakafurahi mno. Alafu anatoa agizo au amri ya ajabu mno, anaachilia nguvu ya kipekee huyu aliyefufuka ambaye ameshinda dhambi na mauti, ameshinda vyote. Anawaambia kama vile Baba alivyonituma mimi, huruma hii aliyeachilia kwa ulimwengu na iendeleza kupitia nyinyi mitume. Anawapulizia Roho Mtakatifu, anawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Anawapa nguvu na uwezo wa mbinguni kwa ajili ya kazi moja. Anawaambia mtakao wasamehe dhambi zao wamesamehewa hata mbinguni, mtakao wafungia dhambi zao wamefungiwa. Hapa Yesu anaachilia sakramenti hii ya upatanisho, sakramenti ya kitubio, sakramenti ya nguvu ambaye ni huruma ya Mungu inayoendelea milele siku zote. Mungu mwenyewe ameshuka, ameachia wanadamu hii neema ya kipekee. Ameshuka toka mbinguni kwa ajili ya hiyo, aachilie neema hii kwa wanadamu, ili wakati wote mimi naye tunaweza enda kwenye kiti hiki cha huruma tukapokea huruma hii kuu ya Mungu. Ni Mungu wa ajabu mno. Yaani anatusamehe kila wakati, hasubiri kuja kuchinjwa tena. Ameshachinjwa mara moja na ameacha mamlaka yote, ili tuna nafasi ya kwenda kwa kiti cha huruma kila wakati. Kuwa na uhakika wakati mtumishi wake anatamka kwa mamlaka niliyopewa na Kristu, dhambi zako na kuondolea kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kabisa umeondolewa mpaka mbinguni. Ni huruma ya Mungu inaendelea, huruma ambayo haina mwisho. Ni neema ya kipekee sana ambayo Mungu ametuachia kwenye sacrament. Huyu Emmanuel ambaye ni Mungu pamoja nasi. Yule padri anakuwa in the person of Christ, ni Kristu ndani yake. Kumbuka, unapompokea Kristu, unapoishi Ukristo, wewe unakuwa ni Kristu mwingine, another Christ. So ni mambo ya ajabu mno, ni fumbo kubwa mno, na huruma hii ndio Mungu anataka jinsi ameiachilia kwetu. Amepatia mitume wake neema hii ya kuachilia huruma kwetu kila wakati kwa sakramenti hii ambayo inafanya tu wanyenyekevu hata kujengea pale kwenda kuipokea. Anataka mimi naye tuiendeleze, sio kupokea tu, mbali tugawie wengine. Unajua hata ukipokea kitu na ukizuie kwako, haupei wengine, hamna nafasi ya kuwekua kingine.
Lakini jinsi unavyotoa ndio kuna nafasi kubwa ya kupewa zaidi. Huruma hii utaipokea kiwango kile utakachotoa kwa wengine. So huruma hii ambaye haina mwisho Mungu ameachilia ili mimi na wewe tuachilie kwa wengine, tuwe ni Kristo mwingine kwa wengine, watu wengine waonje utamu wa Kristo kupitia wewe na kupitia mimi. Luka 6, Injili ya Luka 6 mstari wa 35 38. Kristo anaongea sana watu wanaopokea neema hii. Anaongea na Wakristo anasema, ila nyinyi, yaani kinyume na ulimwengu, kinyume na dunia, ila nyinyi wapendeni adui zenyu na kuwatendea mema. Sasa Kristo hapa anachukua mtu yule ambaye kwako ni wa mbali kabisa, adui, mtu yule ambaye hautaki kumwonea mema hata kidogo. Anamchukua yule wa mbali, anasema yule wa mbali huyu adui mpende na umtendee mema. Sasa kama adui utampenda na kumtendea mema, je, wale wa karibu si utawatendea wema zaidi? Inamaanisha dunia itakuwa ni wema tu kutoka kwetu sisi ambao tumemjua Mungu, tumemuonja Mungu wa kweli. Ndiye anasema ila nyinyi wapendeni adui zenu na kuwatendea mema. Mstari wa 36 anaonesha umuhimu wa ile huruma. Anasema muwe na huruma kama Baba yenu wa mbinguni alivyo na huruma. Hii huruma ambayo haina kipimo, tumesherehekea jana Jumapili, Jumapili ya huruma ya Mungu. Anasema na nyinyi mwitoe kwa wengine. Mara nyingi napenda kuuliza watu naposoma mstari huu, wewe unayenisikiliza leo, umemkosea Mungu mara ngapi? Naamini ndani ya moyo wako unasema mara nyingi. Swali la pili huwa nauliza, ungependa Mungu akusamehe mara ngapi? Na utasema zote, watu wanasema zote. Na kama wewe unataka Mungu akusamehe mara zote, anasema na wewe samehe adui zako mara zote. Usiwapimie. Kipimo utakachotumia kwao ndio Mungu atakachotumia kwako. Mstari wa 37 unasema msiwahukumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Kama utahukumu wengine hata adui zako, Mungu atakuhukumu, na hukumu yake ni kali. Na mbele ya Mungu mimi na wewe si wakamilifu. Mbele ya Mungu mimi na wewe ni wa dhambi. Kama utahesabia wengine, ya kwako ukihesabiwe, kichapo kitakuwa ni kikali. Mara nyingi nasema niulize, nilipata kichapo cha Mungu miaka 17 ya mateso, kupoteza akili, kufanyia upasuaji, kuparalyze, singetembea, singesimama. Kichapo nilichopata kinanifanya niombe daima neema hii ya kuwasamehe wengine, kuwapenda wengine, hata wale ambao hawapendeki, hata wale wanaokusema na kutukana, wanaokuwekelea uongo, wapende tu kwa neema ya Mungu. Hii neema najiombea leo na kuombea leo. Anasema msiwahukumu wengine nanyi hamtalaumiwa, hamtahukumiwa. Msiwalaumu wengine nanyi hamtalaumiwa. Wasameheni wengine nanyi mtasamehewa. Utasamehewa tu pale ambapo unasamehe wengine. Pale unapoachilia huruma kwa wengine, ndivyo unapokea huruma ile. Anasema mkifanya hivyo mtapokea mikononi mwenu kipimo kilichojaa kikashindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika. Hili neno ambayo wahubiri wengi wanapenda kutumia, lakini mara nyingi wanatumia kuoneshana baraka tu. Ukirudi nyuma inaongea kuhusu adui, jinsi unavyomfanyia adui. Anasema kipimo kile kile unachotumia kwa adui yako, kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, dada zako, kwa watu ambao hawapendi, ndicho atakachotumia Mungu kwako. Kipimo kile kile. Ukiwabariki unabarikiwa, ukiwalaani unalaaniwa. Hasa watu wengi wamefundishwa kwenye televisheni kutumia maombi ambayo si ya Kikristo hata kidogo. Yale maombi watu wanapenda kusema return to sender. Inawezekana unanisikiliza sasa hivi umeyatumia sana. Hayo maombi si ya Kikristo. Huyo si Mungu ambaye tunamwabudu. Unaposema rudishia mwenzako alichokutumia, kama alikutumia maovu na mrudishia maovu. Kama wewe unarudisha maovu, wewe ni mjumbe wa nani? Wa Mungu ama wa uovu? Itakuwa ni mjumbe wa shetani. Na ndio watu wengi wamefundishwa na manabii wa uongo, wamefundishwa na mahubiri ambaye si ya kweli, si ya Kikristo. Unaambiwa return to sender uovu. Huo si Ukristo. Mambo ya jicho kwa jicho yalikwisha na Agano la Kale. Yesu amekuja amesema, nyinyi pendeni adui zenyu. Mliambiwa kale mpende jirani zenyu na mchukie maadui zenyu, lakini Yesu akasema la hasha. Ukweli ni kwamba kwa Mungu mwenye huruma amekuja kuwahurumia, na nyinyi hurumieni wanaowatesa. Wapendeni adui zenyu na kuwatendea mema. Asa alibadilisha ile kabisa ili atumii tena kama Wakristo. Ukienda kwa Warumi 12 mstari wa 12 hadi 21, neno la Mungu nasema msilipize uovu kwa uovu, bali lipizeni uovu kwa wema. Anasema mtu akutendea maovu adui yako, mpe kombe cha maji, mtendee mema. Anasema utakaofanya hivyo, unamtendea mema, unamtakia mema, ni kama unamwekea makaa ya moto kwenye kichwa. Sasa mara nyingi naambia Wakristo ya kwamba kama unataka kutesa adui zako, wasamehe na uombee mema, utakuwa unawekea makaa ya moto kwenye kichwa. Na ni makaa mazuri kwa maana ni ya moto wa Roho Mtakatifu. Nia yake nini? Wachomeke, wabadilike.
Sio wamalizike, bali wabadilike. Ni nia nzuri, sio ku return to sender. Unapofanya hivyo, kwa maana Mungu hapendi kifo cha mwenye dhambi. Anapobadilika kunakuwa na utukufu mbinguni, kunashangiliwa, na kama amebadilika kwa ajili yako, umemtendea mema, basi sifa zile ni kwa ajili yako wewe, tuzo yako inakuwa kubwa mbinguni. Lakini unapofundishwa return to sender, ni ukumbavu mkubwa wa kiroho, ni ujinga mkubwa wa kiroho. Nimetembea diocese moja Kenya mwezi kama moja unusu uliyepita. Nilipoenda pale nikaguswa sana nizungumzie hili jambo la return to sender. Nikaambia Wakristo, jamani, msiombe na hili, huu si Ukristo, msidanganywe. Na nikaeleza kwa undani, unaposema return to sender, unarudisha uovu kwa uovu, wewe sasa ni mtumishi au ni mjumbe wa uovu. Wewe ni mtumishi wa shetani, sio mtumishi wa Mungu tena, aliyesema samehe adui zako na watendee mema. Nilipofundisha vile nikaeleza, unaporudisha uovu na uovu, inamaanisha yule mtu unamrudishia uovu haumpendi, na Mungu ni pendo, inamaanisha unamchukia. Na waraka wa kwanza wa Yohane 3:15 nasema kila anayechukia mwenzake ni muuaji. Hasa nikaeleza unapotumia ile, nyinyi ni murderers, nyinyi ni wauaji. Na mama mmoja ambaye anampenda Mungu sana alikuwa kwenye ushirika ule, aliumia ndani ya moyo wake, kwa maana anatamani kwenda mbinguni. Akagundua hii sala inaweza ikamuingiza motoni wa jehanamu milele yote. Ameitumia sana, aliniambia kesho yake, yani ni sala ambayo wanatumia sana, wamefundishwa na yeye ni Mkatoliki, wamefundishwa. Hata kama ni Protestant, hii sala naomba uache, kwa sababu si sala ya kimungu, hii ni sala ya shetani, return to sender. Sio Mungu ametuambia tufanye vile, ni watu wametunga tu. Ni hatari kubwa mno. Yule mama alikuwa ana magonjwa 8, magonjwa sugu, mengine terminal, yale ya daktari asema ni ya milele, hayatakwisha, hayatatoka. Alikuwa na high blood pressure, yuko na sijui arthritis, yuko na H pylori, yuko na kidney failure, kidney zimefeli. Alikuwa na magonjwa 8 mazito, migraine headache. Alikuwa mama hajui furaha ni nini. Ananiambia kesho yake, kwa maana sikumjua, kesho yake ndiyo alikuja kuniona. Anasema alikuwa akienda chooni usiku, vile kidney zilikuwa na shida, angalau mara 8 kila usiku chooni kwenda kwa haja ndogo. Na ile siku aliposamehe adui zake, akaamua hataki kuwa muuaji tena. Akaomba msamaha kwa kutumia return to sender, rudishia maovu kwa maovu. Akavunja yale laana alizotoa. Alipofanya vile, mama alikuja kesho yake na akaniona, akanieleza hali yake na akaniambia, yani haamini macho yake. Baada ya kusamehe na kuvunja zile laana, alipolala usiku ule hakuamka usiku kwenda chooni, aliamshwa na ile alarm ya asubuhi. Mtu ambaye alikuwa enda chooni mara 8 ameombewa siku baada ya nyingine, sala zimefanywa kwake, ibada za misa, kuabudu Yesu Ekaristia pale nyumbani, hakuna kitu. Lakini baada ya kuacha kuchukia wengine, baada ya kuwasamehe na kuacha kusali vibaya, Mungu akajibu sala yake. Mama alilala vizuri, akaamka vizuri, akawa ameshangaa, miaka yote yeye ameteseka, kumbe ni kwa ajili ya ukumbavu wa kiroho, kutumia sala ambayo ina chuki ndani mwake, sala ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu, return to sala ambayo haina huruma ya Mungu ndani mwake. So tunapozungumzia huruma hii kuu ya Mwenyezi Mungu, tuitumie kwa njia ifayayo. Ile Luka 6 mstari wa 38 unapomalizia wapendeni adui zenu na kuwatendea mema, inasema kipimo kile kile mnachotumia kwa wengine ndicho atakachotumia Mungu kwenu. Huruma yake, kipimo kile unachotumia, unachopatia wengine huruma, ndio ile kipimo utakachopokea cha huruma, cha neema, ndio utapokea. Sasa wewe jipimie, unataka kipimo kipi cha huruma hii? Huruma hii ambayo haina mwisho, infinite mercy of God, haina mwisho, lakini unajipimia kiwango unachotaka. Jinsi unavyotoa zaidi ndio unavyopokea zaidi. Huruma hii ya Mwenyezi Mungu ni fumbo la ajabu mno. Sasa Yesu wakati mmoja katika Mathayo 18 mstari 21 25, Petro anakuja kwake, anamuuliza Yesu, ndugu yangu akinikosea mara saba, akinikosea nimsamehe mara ngapi? Anatamka mara saba. Hii saba alitoa wapi? Ukirudi kwenye Luka 17 mstari wa 3 hadi wa 5, Yesu wakati mmoja anawaambia mitume, ndugu yako akikosea mara saba kwa siku, ni lazima umsamehe mara saba hiyo siku. Yaani saba ni imekamilika. Zile mara zote atakosea, ndio Yesu anamaanisha msamehe mara hizo. Saba ni namba kamilifu. Sasa hakumaanisha tu saba. Sasa Petro alichukua ile saba kuwa ni namba saba. Ndio akaja kwa Yesu sasa kwenye ile Mathayo. Anataka kujustify ile saba, anamuuliza Yesu, akinikosea nimsamehe mara saba tu. Yesu akarekebisha akamwambia, sio saba, bali 70 mara saba. 70 mara saba ni mara 449. Sijui kama utahesabu mara 449 leo, mara 449, mara 490, samahani, kesho, mara 490 kesho kutwa, hauwezi ukahesabu. Yaani Mungu anamaanisha mara zote.
Muwe na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Wahurumieni wengine mnavyotaka na wahurumie ninyi. Sisi tumemkosea Mungu mara nyingi, tunatamani huruma ya kila wakati, nasi tuhurumie wengine kila wakati, ninavyomaanisha. Ndio maana akamwambia 70 mara 7. 77 pia zimekamilika, yani mara zote. Na akawapa mfano ya jamaa mfanyikazi aliyekuwa na deni kubwa, akapelekwa kwa bwana wake. Bwana wake akasema afungwe yule jamaa, kwani hata angeuzwa, mke wake auzwe, watoto wake wauzwe, ng'ombe na mbuzi, hangeweza kulipa lile lilikuwa kubwa mno. Sasa yule mtu mara nyingi tunafikiri ni jamaa fulani, lakini ukitazama kwa undani utagundua yule mtu ni mimi na wewe. Kwa maana mimi na wewe ndio najua mshahara wa dhambi ni mauti. Lile deni ambalo niko nalo la dhambi na wewe uko nalo, hata ukiuzwa na mke wako au mume wako na watoto na wajukuu na kazi na gari lako na nyumba yako, hauwezi ukalipa, ni mauti, ni kifo tu. Kwa hivyo inamaanisha hautakuwepo tena. Na ndio Mungu akamtuma mwanawe pekee, huruma kubwa ya Mungu, aje achinjwe sadaka ili mimi na wewe tuwe huru, tusamehewe bure. Ndio yule mtu ambaye Yesu anatoa kwa mfano ule, anasema alisamehewa bure. Na yule mtu baada ya kuachiliwa akatoka nje akapata mwenzake na deni lake la hela kidogo tu kama mkate na maziwa, akamkaba koo, sema nilipe. Akamwambia jamani, nihurumie nitakulipa. Akasema la hasha, akamtupa gerezani. Yule bwana, yule mfalme aliposikia akasema yule jamaa aletwe. Alipoletwa akamuuliza, nimekusamehe deni kubwa ambalo ungefungwa milele, ungeuawa, lakini wewe huwezi msamehe ndugu yako kadeni kadogo. Na akasema tupe gerezani. Sasa yule mtu ni mimi na wewe tuliyesamehewa deni kubwa la mauti, Mungu kumtuma mwanawe pekee, huruma kuu ambayo haina kipimo, tuje tusamehewe, na mimi na wewe tusamehe ndugu zetu, dada zetu waliotukosea kidogo. Kwa ajili ulitukanwa, kwa ajili ulisemwa, kwa ajili ulisingiziwa uongo, kwa ajili amekunyang'anya hela shilingi 10,000 au milioni 1, hata shamba. Haya yote ni vitu vya kupita, hutabeba. Lakini wewe umesamehewa kifo, mauti, haungetupwa gereza lolote. Na hauwezi msamehe ndugu yako hawa madogo. Hauwezi achilia huruma hii ya Mungu kwa ndugu yako, kwa dada yako. Bado umemchukia, umekuwa muuaji, umepoteza uzima wa milele kwa ajili ya kukosa kutumia huruma hii ya Mungu. Sasa Mungu anataka leo huruma hii tupeleke kwa wengine wote waliotukosea. Hasa jana Jumapili ya huruma, na leo unaposikia ujumbe huu wa huruma, jamani, achilia huruma kwa wote. Wacha kuwa muuaji kama yule mama aliyeachilia maadui zake na akaombea mema, akavunja yale maneno ya return to sender yote, na Mungu akamfungua siku ule. Hakwenda chooni. Mtu ambaye alikwenda chooni mara 8 kwa usiku moja, Mungu akamgusa na anaendelea kumponya, anaendelea kumfungua, anaendelea kumbariki. Na ishara ile aliyoona siku ya kwanza ni ishara tosha kumwamini Mungu daima. Anataka tuache kuwa wauaji, bali tuwe watoto wa Mungu. Huruma ambayo Mungu aliachilia toka mbinguni, tusiipoteze bure hiyo neema, hiyo huruma, bali tuipokee, tuifanyishe kazi. Ndugu yangu, dada yangu, na kuombea neema, najiombea neema leo ya kupokea huruma hii na tusiipoteze. Tuwasamehe adui zetu wote, tuombee mema. Unapoombea mema, unawekea makaa ya moto kichwani, makaa ya moto Roho Mtakatifu, ili wabadilike, kwa maana Mungu hana haja na kifo cha mwenye dhambi. Wanapobadilika wanakuwa watu wema, wewe ndio unapata tuzo kubwa kwa ajili huruma hii uliyepokea, neema hii umeitumia kwa wengine na ikazaa matunda kwa ajili yako wewe. Wamepokelewa mbinguni, kuna sherehe kwa ajili yako, tuzo lako lazidi kung'aa, crown yako mbinguni inazidi kung'aa. Neema hii nakuombea ipokee nami nipokee. Mungu tusaidie tupokee neema yako, huruma hii na tuachilie kwa wengine, ili wengine waonje upendo wako kupitia sisi. Tuwezeshe Mwenyezi Mungu, kwa maana yote inawezekana hapa duniani. Tuitumie huruma hii kila siku, ambayo haina kipimo, haina mwisho. Iachilie kwetu, tukiachilia kwa wengine, hadi tufike kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo tunaomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ndugu mpendwa, nakushukuru sana kwa kuendelea kutazama channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu. Kwa sasa naendelea kutoa angalau fundisho moja kila mwezi, napozidi kujiombea ujazo, uwepo wa Mwenyezi Mungu na mwelekeo wake. Niombee nami niendelee kuombea ili Mungu akutumizie matamanio ya moyoni mwako na uweze pia kujua mapenzi yake, kuishi kulingana na mapenzi yake. Endelea kutazama channel hii, tutakutana kwenye fundisho lijao ndani ya mwezi huu au mwezi ujao. Mungu akubariki sana na kupenda, na Yesu anakupenda zaidi. Bye bye.